Hali ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Jijenge kiakili. Huwezi kushindana na mama mkwe ukashinda. Kwanza unashindana na nani? Unajua wakati mwingine nawashangaa sana. Eti anakutana, anakusengenya, anakuambia mchafu, yuko karibu na mwanae, so what? Labda kama unatembea na mwanae ndio mtakuwa na kitu cha kushindana. Lakini unashindana na mama mkwe kufua, unashindana na mama mkwe kupiga deki au kupika. Muache apike au pika. Hivi unajua kuwa huyo si mke mwenza. Hata ukimpikia mume wako vizuri namna gani, lakini hawezi kumchukua. Sasa mtu una paniki, mipofu inakutoka kila siku kumshtakia mama mkwe kwa mumeo. Mara mama kafanya hivi, mama kasema hivi. Unataka mume wako amfanye nini? Amwache mama yake au ampige? Tulia, kama unataka kumfulia mwanae au anataka kumfulia mwanae, mwache amfulie. Hivi unajua alishamfulia enzi hizo, hata wewe hujaja. Sasa cha ajabu nini? Hata kumuogesha, mwache amuogeshe. Mwache ahangaike naye mchana, wewe hangaika naye usiku. Mnajitia visilani bure. Miasila hamna la, mume akirudi mke anainuka. Kisilani, hata kumgusa kama kuni hataki. Kisa sijui mama yako kaniambia sijui kulea. Mama akafanya hivi, mama akafanya vile. Dada zangu, muache afanye. Baada ya miaka 3 atazeeka, hata kujiogesha mwenyewe itakuwa shida. Sembuse kumfulia mume wako? Unamuonea wivu mama mkwe eti yuko karibu na mwanae. Jamani, wanawake, hebu jaribuni kuangalia. Huyo ni mama yake. Kama mama mwenyewe ameamua kufanya hivyo, mwache afanye. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza.